Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, niwakaribishe sana kwa tafakari ya neno la Mungu. Tutafakari pamoja Jumapili ya 16 ya mwaka C, tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2019. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 28. Na Injili ni ya Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Nianze tafakari yangu na neno kubwa au dhamira kuu ambayo nitaenda nayo. Kwangu mimi nimeona dhamira kuu inayotuongoza na hasa inakutwa katika somo la kwanza na somo la Injili ni kuwa mkarimu. Kuwa mkarimu na kusikiliza neno la Mungu. Tuanze na somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 10. Tusikilize kwa ufupi tu mambo machache hapa. Kutokana na muda wetu, basi nitachukua mistari michache, lakini ni somo narudia tena kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 10. Kumbe nikiomba ukipata muda ulisome moja kwa moja. Lakini kwa ufupi somo hili linaongelea juu ya wahusika wakuu wa aina mbili. Mhusika wa kwanza ni Ibrahimu, alafu wahusika wa pili ni watu watatu. Kumbe somo hili linasema kwamba Bwana alimtokea Ibrahimu alipokuwa amekaa mlangoni pa hema lake mchana wakati wa hari. Na Ibrahimu aliinua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, hayafanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akataa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akisimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, maana yake Ibrahimu, yumo hemani. Akamwambia, yani mmojawapo wa watu hao watatu aliyokuwa amewakaribisha, huyo akamwambia Ibrahimu hivi, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Somo hili kwa ufupi, kama tulivyosikia, Ibrahimu inaonekana alikuwa amekaa akaona hao watu watatu. Hakuwajua, ila aliona ni watu wanakuja na ni mchana wakati wa joto. Basi akasema, akawakaribisha. Aliona ni watu labda wana safari yao, Akawapa chakula kwanza, akawapa maji ya kunawa miguu. Labda walikuwa wametembea, walikuwa wanatembea kwa mguu, wamechoka na jua la hapo Mashariki ya Kati, jua kali. Na ndio, lakini ulikuwa utamaduni wa Wayahudi, ungelipata mguu, ungelipata mgeni, kitu cha kwanza ni kumpa maji, ananawa miguu kusudi apumzike. Halafu na akawapa chakula, alafu chakula cha hali ya juu, mkate, lakini zaidi na ndama akachinjwa. Ilikuwa ni kama sherehe, ni ukarimu wa hali ya juu kumfanyia mtu vitu hivi vyote ambaye umfahamu. Lakini kitu ambacho kimenigusa, wale watu, mmoja wapo akamuuliza Ibrahimu, yuko wapi Sara mkeo? Hii inaashiria nini? Nilikuwa najiuliza, hawa watu hakuwafahamu, imekuwa kwaje mpaka wanamfahamu kwamba Ibrahimu ana mke na mke we jina lake ni Sara? Hata basi kujua ana mke angalau ni rahisi sana, lakini kujua na mke wake jina lake ni Sara, maana yake kuna mawili. Labda hao watu kuna mtu aliwaambia kwamba kuna bwana mmoja pale anaitwa Ibrahimu na mke wake ni Sara, au labda watu hao walikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kung'amua, kumtambua mtu au watu waliotumwa na Mungu. Na yeye anajibu vizuri, anasema kwamba yumo hemani. Sasa sikiliza kitu kizuri walichomwambia Ibrahimu kwamba watamrudia mwakani, na huyo ni mmoja anaongea kwamba mwaka kesho watarudi pale, na wakati huo sasa, tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Tukae tukijua Sara alikuwa na umri mkubwa, alikuwa tasa, alikuwa hajapata mtoto, lakini mwanamwaidia mtoto. Sasa unaona jinsi ambavyo wema wa Ibrahimu kuwakirimu, kuwafanyia tendo jema watu asiowajua bila kutegemea kwamba atapata faida yoyote, ila ni kwa wema tu, ukarimu wake. Ukarimu wake unampatia kitu kikubwa ambacho hakutegemea. Nadhani kama muujiza mkubwa kupewa zawadi ya kupata mtoto. Kwa somo hili linatufundisha mambo mengi sana, lakini kwangu mimi nimeona nichague dhamira kuu ya ukarimu, hiyo dhamira ambayo itaonekana kwenye somo la Injili, lakini vile vile na dhamira ya kusikiliza neno la Mungu. Tuseme dhamira moja au imegawanyika sehemu mbili, ukarimu, lakini vile vile kusikiliza neno la Mungu. Ndugu zangu, hili somo liendelee kututafakarisha mimi na wewe, tujifunze kwamba kuwa karimu ni kitu kizuri katika maisha, na tunaalikwa mimi na wewe kuwa watu wa msaada kwa watu wengine. Somo la Injili linatoka Injili ya Yohana. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Naomba nisome somo hili kama lilivyo. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Hilo somo la Injili nililolisoma, unaona dhamira hiyo niliyoianza na nikasema itatutafakarisha. Unaona moja kwa moja dhamira ya ukarimu.
Yesu na mitume wake wanakaribishwa kwenye nyumba ya Martha na huyo ndugu yake Maria. Ukarimu unaonekana wapi? Unaona Martha anahangaika awaandalie nini? Bila shaka alikuwa jikoni anaandaa chakula, na ndivyo utamaduni wetu, ukipata mgeni lazima ufanye kitu. Kwa hiyo anakuwa zaidi kwenye mahangaiko, wageni wake wajisikie vizuri, na hasa Yesu ajisikie vizuri, ale, anywe, apumzike pamoja na mitume wake au wafuasi wake aliokuwa nao. Huyo ni Martha. Lakini kwa upande mwingine Maria, ye unaona amekaa miguuni pa Yesu, anamsikiliza Yesu. Sasa tuanze na Martha kwa upande mmoja. Martha anaonyesha ukarimu kwa Yesu, tendo la kibinadamu ambalo ni zuri. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu kuwakirimu, kuonyesha ukarimu kwa wale watu watatu ambao hakuwafahamu, hapa Martha anaonyesha ukarimu kwa Yesu na wafuasi wake ambao aliwafahamu, kwa sababu tunaambiwa kwamba Yesu mara kadhaa alipita kwenye nyumba ya Martha na Maria na kaka yao Lazaro. Walikuwa ni kama marafiki. Anafanya ukarimu na hawa aliwafahamu Yesu pamoja na wafuasi wake. Kwa hiyo ni kitendo cha ukarimu ambacho tunapaswa na sisi kuwa nacho. Lakini ukiangalia kwa makini au kwa haraka haraka, basi niseme kwa maneno mengine, unaweza kudhani kwamba Martha na Maria ni kama wanatofautiana kidogo. Na ni kitu gani kinachotaka kusema? Kwamba huyu anatenda matendo ya kumkirimu Yesu, Martha. Maria yeye anachagua kusikiliza neno la Mungu. Alafu Yesu anasema huyu aliyesikiliza neno la Mungu, Maria ambaye amekaa miguuni pangu, amechagua fungu lililo jema. Kwa hiyo Yesu unaona anasema kwamba kusikiliza neno lake ni kitu cha thamani kubwa, ni kitu kizuri kuliko mtu anayehangaika labda kufanya ukarimu kwa mtu mwingine. Maana yake Yesu ilikuwa ni nini? Si kwamba Yesu anataka kusema kwamba Martha alifanya kitu kibaya, alifanya kitu kizuri kabisa na ni ukarimu. Lakini sasa ukarimu vile vile kwetu kama Wakristo inabidi tumsikilize Yesu, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wakarimu ambao si Wakristo. Si kwamba ukarimu ni kwa Wakristo tu, ila sisi pamoja na ukarimu lazima tusikie Yesu anasema nini, lazima tusikie neno la Mungu, na tusikiza neno la Mungu hilo ndio hata tutafaidika zaidi na hata ukarimu wetu utaongezeka. Ndiyo maana utasikia kwa mfano, kusikia neno la Mungu inabidi tusome Biblia, tufanye tafakari. Hapo ndipo kaa miguuni pa Yesu, kwa sababu Yesu sasa hivi hatuwezi tukamwona moja kwa moja. Na ndiyo maana nakuuliza, ni kwa kiasi gani unakaa miguuni pa Yesu? Unasoma neno la Mungu, unafanya tafakari, huko ndiko kukaa miguuni pa Yesu. Kwa hiyo dhamira yetu, ukarimu unaoonyeshwa na Ibrahimu kwa wale watu watatu, na ukarimu wa matendo mema ambao Martha anamuonyesha Yesu na wafuasi wake, lakini vile vile Maria alikuwa mkarimu pia. Ukarimu sio kutoa vitu. Watu wengine tunafikiri kwamba ukarimu ni kutoa vitu. Hapana. Ukarimu hata kukaa na mtu ukampa muda wako ni ukarimu. Kumsikiliza mtu kama Maria aliyofanya ni ukarimu. Kwa hiyo ukarimu tusibaki kwenye matendo ya vitu kama Ibrahimu labda alivyochinja yule ndama akatoa chakula, au Maria alivyokuwa anafanya maandalizi ya vitu hivyo. Hapana. Kuna vitu vingi. Kumwombea mtu ni ukarimu, ila sio kitu ambacho kinashika unaweza ukakila. Kusikiliza neno la Mungu ni kutoa muda wako ukawa mkarimu kwa Yesu ukampenda, ni ukarimu. Ndiyo maana wakati mwingine tunapokuwa katika maisha yetu ya kila siku, ukiongea sentence ukasema, ndugu zangu, naomba tuwe wakarimu kwa wenzetu, mara kwa mara tunafikiri ukarimu ni vitu. Na ndiyo maana unaweza ukakuta kwa mfano labda kuna unasema kwamba ninyi waamini au sisi waamini wote kwa ujumla tusaidie watu ambao wanauhitaji. Mtu mwingine anaweza kusema mimi ni maskini wa vitu, sasa nitamsaidia nini? Hapana. Ule muda wako kuwa na mtu ambaye ni mhitaji, hata kuongea naye tu, huo ni ukarimu na ni kitu pengine cha thamani kubwa kuliko pengine labda Kitu. Sasa ndugu zangu, hayo mambo ni mazuri sana, ukarimu na kusikiza neno la Mungu. Lakini tumalizie kwa kusema hivi, wote wawili Marta na Maria kwa namna zinazotofautiana wanaudhihirisha upendo wao na ukarimu wao na moyo ulio tayari kupokea ujumbe wa ufalme wa mbinguni. Huyu Maria anasikiza neno la Mungu na huyu Marta anakuwa mkarimu, yote ni kupokea ufalme wa Mungu. Marta anadhihirisha upendo wake na ukarimu wake kwa njia ya utumishi, kwa Kigiriki diakonia, jambo ambalo huhitajika katika jamii ya sasa. Utumishi, kuwatumikia wengine tunalihitaji sana. Pengine inakuwa vigumu kukuta ulimwengu wa sasa ni changamoto, mtu kuwa tayari kumtumikia mwingine au kuwa mtumishi kwa mwingine au kumsaidia, ni changamoto tunalihitaji. Maria anadhihirisha upendo wake sasa kwa upande wa Maria na ukarimu wake kama mfuasi aliye makini mbele ya mwalimu wake. Ndiyo maana naweza kasema jumuiya zetu zinayahitaji haya yote mawili, utumishi na kusikiliza neno la Mungu. Kumbe jumuiya zetu zinahitaji haya yote mawili ili ziweze kuendelea vizuri. Kuwatumikia wengine ni jambo la muhimu, lakini neno ni muhimu pia. Unawatumikia wengine kama Marta, lakini kusikiliza neno la Mungu ni muhimu pia. Kulisikiliza neno la Mungu, kusoma na kushirikishana Biblia. Mfano kwenye familia yako unasoma neno la Mungu, unashirikishana wanafamilia wako, watoto wako, au kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo. Unaona? Halafu kusali pamoja na kuadhimisha sakramenti kwa pamoja. Na tunapoadhimisha sakramenti, mfano ya Ekaristi Takatifu au misa, tunasikiliza neno la Mungu, tunashirikishana. Naona mfano hata sakramenti zingine, kwa sababu kupitia sakramenti tunakutana na Yesu. Wengine hujihisi kuwa wameitwa zaidi kufanya kazi za matendo, ambapo wengine huvutiwa zaidi na sala pamoja na ibada. Miito yote miwili inahitajika katika kuijenga jamii ya Kikristo. Nachotaka kusema nini? Matendo. Kuna watu ambao wanavutwa zaidi au wana hulka ya kufanya zaidi matendo, kama Marta, matendo, matendo. Lakini wapo wengine ambao wanavutwa zaidi na sala pamoja na ibada. Anaweza mtu akawa labda anaweza asionyeshe sana matendo na nini, lakini anasali sana na ibada. Kwa Mungu anatugawia vitu hivi kwa namna mbalimbali. Kwa ufupi naweza nikasema Marta na Maria wote wamefanya vitu vizuri, ukarimu kama Ibrahimu, somo la kwanza. Ila kwa hapa kusikiza neno la Mungu linakuwa juu zaidi, kwa sababu tunamsikiza Yesu mwenyewe. Ila kusikia neno la Mungu na matendo mema inabidi yote yawe pamoja na tuweze kutengeneza kitu kimoja. Kuwa mkarimu ni kitu kizuri sana katika maisha yetu, na ndiyo maana kusema kweli kuna faida nyingi za kuwa mkarimu. Mfano, mtu ambaye ni mkarimu au mtoaji wa vitu au muda au kama vitu vingine kama nilivyosema, ni mtu ambaye anakuwa mchangamfu. Kwa sababu kuna uhusiano wa karibu kati ya kutoa na kuwa na furaha. Ndiyo maana Mtume Paulo aliandika kwamba Mungu humpenda mtoaji mchangamfu. Mtume Paulo alikuwa akizungumza kuhusu Wakristo ambao walitoa michango kwa ukarimu kuwasaidia waamini wenzao waliokuwa na uhitaji. Ukisoma waraka wa Mtume wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 8 mstari wa 4 na sura ya 9 mstari wa 7. Paulo hakusema kwamba walitoa kwa sababu walikuwa wenye furaha. Kinyume chake ni kwamba walikuwa na furaha kwa sababu walitoa. Kumbe tutoe na tutakuwa na furaha. Na kulingana na utafiti inaonekana kwamba kutoa kunachochea utendaji katika sehemu fulani ya ubongo inayohusiana na furaha, uhusiano wa kijamii, tumaini tumaini, hivyo kufanya mtoaji ajihisi vizuri. Maana yake kutoa unajisikia vizuri. Lakini cha pili au faida nyingine ya pili ni kwamba kutoa kuna faida kwa afya ya mtu anayetoa. Kuna afya pia. Biblia inasema hivi, Mithali sura ya 11 mstari wa 17. Mwanamume mwenye fadhili zenye upendo anaitendea kwa kuipa thawabu nafsi yake mwenyewe, lakini mtu mkatili anajiletea taabu. Mwisho wa kunukuu. Kumbe mtu mwenye fadhili ni mkarimu na yuko tayari kujitoa, yaani kutumia muda, nguvu, kadhalika na kadhalika ili kuwahudumia wengine. Mtu anayefanya mambo hayo hufaidika kwa njia mbalimbali, na zaidi ya yote ni kwamba ukarimu huchangia kuwa na afya nzuri. Kumbe unaona, ukiendelea kuwa mkarimu au kama hujakuwa mkarimu, fikiria kuwa mkarimu na afya yako itaboreka. Afya yako itaboreka. Na kusema ukweli, utafiti unaonyesha kwamba watu wanaojitolea kuwasaidia wengine hawashuki moyo au kuugua mara nyingi. Zaidi ya yote wanafurahia kuwa na afya nzuri. Mfano, kutoa kwa ukarimu kunaboresha afya ya watu wanaougua baadhi ya magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa mfumo wa neva au HIV AIDS. Pia inaonekana kwamba mtu anayepambana, mfano mtu anayepambana na ulevi wake, kushinda ulevi wake wa pombe, anapowasaidia watu wengine, jambo hilo humwezesha kushinda tamaa ya kurudia zoea lake la kunywa pombe na kutoshuka moyo sana. Tumalizie kwa mwisho kusema kwamba faida ya tatu, ukarimu huchochea wengine wawe na ukarimu. Kwa sababu unapotoa ni kama unamwambukiza mwingine, anaona ni kitu ambacho ni kizuri umekifanya, na yeye anaiga kuliko kufanya kitu kibaya alafu mwingine akaiga kibaya. Lakini vile vile kwa kumalizia niseme kwamba cha nne kama faida au tunachopaswa kufanya, tumuige mtoaji mkuu mkarimu ambaye ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ni mkarimu, kwa sababu Mungu mwenyewe anazo sifa kama muumba wetu. Mungu wetu ni mkarimu, ametupatia vitu vyote na vinatufanya tuwe na furaha. Mfano, unaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 17. Kwa hiyo tuendelee kuwa wakarimu. Ndugu zangu, kutoa na kuwasaidia wengine huleta furaha na shangwe nyingi. Zaidi ya yote ni njia ambayo unaweza kuwasaidia wengine wamjue vizuri yule aliye chanzo cha kila zawadi njema, yaani Mungu mwenyewe. Unatoa, unakuwa na furaha, lakini unawafanya na watu wengine wamjue yule mkarimu mwenyewe ambaye ni Mungu, kama tunavyosoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Basi tumalizie kwa kusema kwamba Mungu anatupenda sote, Mungu anataka tumwige, tuendelee kuwa wakarimu. Na kwa kumalizia kabisa, hebu fikiria maswali haya, ujiulize ni kwa kiasi gani wewe ni mkarimu. La kwanza, je, unaweza kumkumbatia mtu mwenye huzuni? Maana yake kumkumbatia na huzuni ukamwonyesha mkarimu wako. La pili, je, unaweza kumhudumia mtu fulani kwa siri? Ukiona unapenda kumhudumia mtu kwa siri, si lazima watu wengi wajue, ujue ni ukarimu wako. Lakini ukitaka kama una moyo unamsaidia mtu au kumhudumia katika watu wakuone, huo sio ukarimu mzuri. Tatu, je, unaweza kutabasamu kwa mtu anayeonekana kuwa mpweke? Hata tabasamu tu ni ukarimu. Ndiyo maana Mama Teresa wa Calcutta ambaye ni mtakatifu, kati ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni kutabasamu. Na ndiyo maana hata watawa wake watatabasamu, kwa sababu tabasamu ni zuri, inaleta na linaambukiza, ila sio tabasamu la fake au la plastiki. Nimalizie kwa kukumbusha, kama hujasubscribe, subscribe, washirikishe wengine ujumbe huu, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.